Bila shaka hujambo mtazamaji wa Mudisha TV na karibu katika taarifa ambazo huwa tunazokuandalia kila siku. Hapa utapata taarifa kwa kina, taarifa zenye weledi wa hali ya juu. Kuna uchambuzi wa habari, kuna interview kila siku za Jumamosi kuanzia saa 3 kamili za asubuhi. Usikose kukutana na mkurugenzi wa Mudisha TV. Kipindi hiki kinaendeshwa na Kitana Hamis. Hutojutia kupata yale tuliyokuandalia siku hii ya leo.
Jumuiya ya Hifadhi ya Wanyamapori Makame inawekeza katika shughuli kuu mbili: uwekezaji wa uwindaji wa kitalii Makame WMA na vitalu vitatu ambavyo ni kitalu cha Kiushoibor Makame WMA, kitalu cha Masai East Makame WMA na kitalu cha Talamai Makame WMA. Kutokana na kufikia ukomo wa mkataba wa uwekezaji kati ya kampuni ya PH Chasma Hunting Safaris Limited na Makame WMA katika kitalu cha Masai East Makame WMA, jumuiya ilitangaza kitalu hicho katika gazeti la The Guardian la tarehe 22 mwezi wa 3 mwaka 2023 na mwisho wa tangazo ilikuwa tarehe 12 mwezi wa 4 2023 kwa mujibu wa kanuni ya 55 kipengele cha pili ya kanuni za WMA za mwaka 2018. Kufuatia tangazo hilo, jumla ya kampuni 6 ziliwasilisha maombi ya kuwekeza katika kitalu hicho. Makame WMA iliunda kamati ili kufanya kazi ya kufungua, kutathmini na kutoa taarifa ya maombi ya waombaji kwa mujibu wa kanuni ya 54 na 55 ya kanuni za maeneo ya hifadhi za wanyamapori WMA. Kanuni hiyo inaainisha muundo wa kamati kuwa na idadi ya watu 7 ambao wanatoka WMA, halmashauri ya wilaya, mwakilishi kutoka Wizara ya Maliasili na Utalii pamoja na mwakilishi mmoja kutoka muungano wa WMA Tanzania. Kamati ilitekeleza majukumu yake kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu za utoaji wa zabuni. Zoezi la kwanza ilikuwa ni kufungua maombi, ambapo baada ya wajumbe wa kamati kuapishwa walianza zoezi la kufungua maombi yaliyowasilishwa na kampuni zote zilizoomba kuwekeza katika kitalu cha Masai East Makame WMA. Maombi yalifunguliwa tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka 2023, ambapo wawakilishi wa kampuni zote zilizotuma maombi walishiriki katika kikao hicho. Kampuni zilizotuma maombi ya kuwekeza katika kitalu tajwa hapo juu ni kampuni ya PH Hasma Hunting Safaris Limited, kampuni ya Kilombero North Safaris, kampuni ya Untamed Horizon Camps and Safaris Limited, kampuni ya Sunset Tarangire Limited na kampuni ya EBN Hunting Safaris Limited. Zoezi lingine ilikuwa ni ukaguzi na tathmini, ambapo kamati ilifanya zoezi la ukaguzi wa kampuni kuanzia tarehe 27 mwezi wa 5 mwaka huu, ambapo ilifanya ukaguzi katika maeneo yafuatayo. Moja, kutembelea ofisi za kampuni kwa ajili ya kuthibitisha uhalali wa kuwepo kwa ofisi hizo na kuzungumza na wamiliki pamoja na wakurugenzi wa kampuni na kuhoji maswali mbalimbali kulingana na mwongozo na kanuni za uwindaji wa kitalii ili kujiridhisha na uzoefu na uwezo wa kampuni katika kufanya shughuli za uwindaji wa kitalii. Original certificate za kampuni hizo na kulinganisha na nakala za nyaraka hizo zilizowasilishwa wakati wa maombi. Lakini la tatu, kukagua vifaa vya kampuni vilivyoelekezwa kwa mujibu wa kanuni namba 9 ya kanuni za uwindaji wa kitalii. Kwa upande wa ada, kampuni iliahidi kulipa ada ya kitalu $30,000 kila mwaka, lakini pia iliahidi kulipa $5,000 kama mchango wa maendeleo ya jamii kila mwaka, na pia iliahidi kuchangia $5,000 kila mwaka kwa ajili ya ulinzi wa wanyamapori. Lakini pia kampuni iliahidi kuongeza ada ya kitalu $220,000 kila mwaka, lakini pia iliahidi kutoa nyongeza ya $30,000 kwa ajili ya maendeleo ya jamii, na pia iliahidi kutoa nyongeza ya $30,000 kwa ajili ya ulinzi wa wanyamapori. Ahadi hizi za nyongeza kama zilivyotajwa katika kifungu namba 7 E, F na G hapo juu italipwa ndani ya siku 30 toka siku ya pande zote mbili kusaini mkataba huu wa mwaka huu. Ahadi zingine ambazo ilitoa kampuni ya Untamed Horizon kama ifuatavyo. Kwa upande wa maendeleo ya jamii, Kampuni iliahidi kutoa bima za afya kwa wazee 100 kutoka vijiji wanachama wa Makame ya WMA siku 30 baada ya mkataba. Ahadi nyingine ni kujenga bweni moja la shule lenye thamani ya milioni 400 ambayo itajengwa mara moja kwa miaka yote 10. Lakini pia iliahidi kuchimba kisima kimoja kila kijiji mwanachama wa jumuiya na kuweka sola ndani ya mwaka mmoja wa mkataba na kuchimba mabwawa mawili makubwa kwa ajili ya mifugo na wanyamapori ndani ya miaka miwili ya mkataba yenye thamani ya milioni 400. Lakini pia kampuni itakarabati shule moja ya msingi itakayopendekezwa na jumuiya na kuweka madawati mapya yenye thamani ya milioni 400, milioni 200. Hii itakamilika ndani ya miaka miwili. Kampuni iliahidi kujenga zahanati moja na nyumba ya muuguzi katika kijiji kitakachopendekezwa na jumuiya ndani ya siku tatu, ndani ya miaka mitatu ya mkataba yenye thamani ya milioni 350. Na pia kampuni iliahidi kutoa fursa za ajira kwa vijana na wananchi katika shughuli za utawala na ulinzi. Kwa upande wa ulinzi wa rasilimali, kampuni iliahidi kutoa vitu vifuatavyo. Moja, kampuni iliahidi kutoa gari moja aina ya Land Cruiser Toyota Hardtop kwa jumuiya ya hifadhi ya wanyamapori Makame yenye thamani ya milioni 150 miezi 6 baada ya kusaini mkataba. Pili, kampuni iliahidi kutoa pikipiki mbili mpya kwa jumuiya kwa ajili ya doria yenye thamani ya milioni 5. Tatu, kampuni iliahidi kutoa sare pea mbili kwa askari 20 wa jumuiya ndani ya miezi 3 baada ya kusaini mkataba. Nne, kampuni iliahidi kwamba itafungua barabara zote za doria na barabara zitakazounganisha vijiji vyote wanachama zenye urefu wa kilomita 100 mara baada ya kusaini mkataba. Tano, kampuni iliahidi kwamba itajenga minara ya mawasiliano ya radio call ndani ya eneo la kitalu baada ya kusaini mkataba. Lakini sita, kampuni iliahidi kutoa dola 10,000 kila mwaka kwa ajili ya shughuli za utawala. Saba, kampuni iliahidi kukarabati jengo la ofisi ya jumuiya na kuweka umeme wa TANESCO na furnitures mpya baada ya kusaini mkataba. Mheshimiwa mgeni rasmi, ahadi zingine kuhusu mahusiano, kampuni iliahidi kufanya yafuatayo. Kampuni itahakikisha mila na desturi zinaheshimiwa kipindi chote cha uwekezaji wake. Pili, kampuni iliahidi kuheshimu matumizi bora ya ardhi ya vijiji wanachama katika kipindi chote cha mkataba. Tatu, kampuni itaajiri afisa mahusiano kutoka katika vijiji wanachama ili kulinda na kukuza mahusiano na jamii, kampuni yenyewe, jumuiya pamoja na serikali. Kutoa dola 10,000 kwa jumuiya kama kifuta machozi kwa jamii watakaouawa, kujeruhiwa, kupoteza mifugo au mazao kutokana na wanyamapori wakali na waharibifu. Lakini la pili, kampuni itashirikiana na jamii na jumuiya kukubaliana na mikakati ya kuzuia athari za wanyama wakali. Hitimisho, baada ya kuchambua kwa kina ahadi zilizowasilishwa kwa maandishi na kampuni zilizofikia hatua ya majadiliano, kamati ilifanya majumuisho. Hitimisho, hivyo thamani ya uwekezaji katika kitalu hiki kwa kipindi cha miaka 10 ni dola za Kimarekani 4,027,083, sawa na Tanzania shillings bilioni 9 milioni 664 999 na 200. Kutokana na ahadi tajwa hapo juu, vikao halali vya jumuiya vilipitisha kampuni kuchukua kitalu cha Masai East kwa kipindi cha miaka 10 kwa kuzingatia maslahi ya jamii, vijiji wanachama pamoja na serikali kwa ujumla. Naomba kwa.